Kutana naye Michael Boibanda Malomba, mkulima na mfugaji wa umbwa, paka na hata ndege hawa maridadi wenye kuvutia.
Niko na kuku wa improved kienyeji na niko na ornamental wale wanaitwa bantams kwa kimombo. Na bantams ni ornamental, ni kuku wafupi walio na manyoya mpaka kwenye miguu na ni maridadi sana.
Jambo hilo lilitulazimu kumtembelea na kutaka kujua zaidi safari yake ya ufugaji na ukulima wa umbwa hawa.
Alafu sasa pia mimi hufuga sasa hawa mbwa. Kama hawa nilio nao, niliobeba hawa ni wanaitwa Malshi, ni mchanganyiko wa Maltese, breed inaitwa Maltese na Shih Tzu. Hawa sana sana ni pet dogs, wazuri sana kuishi kwa nyumba na wazuri sana pia kwa watoto,
Ni jambo ambalo lilimsukuma ili kuanzisha kazi hii, huku akisema kuwa kando na kuwa walinzi, vilevile umbwa hawa wana dhamani ya kuingiza kipato cha siku.
wananilisha. Mimi hufuga na kuuza kwa sababu siwezi fuga kwa sasa. Niko na mbwa karibu 35 na niko na watoto wao karibu 14, na kama ni wa German Shepherd mimi huuza puppy kwa kuanzia kwa shilingi 40,000 kwa zile high quality, nikirudi chini.
Akizungumza katika shamba lake, Malomba vilevile hakusita kutoa hisia zake kutokana na juhudi alizoweka ili kuwakuza na kuwalinda mifugo hawa.
Kwangu mimi hatuna wafanyakazi wanaotusaidia kwa sababu ya mapenzi yetu kwa wanyama. Sisi hufanya, mimi na mke wangu huwa tunakuwa wawili tu. Tunaamka saa 12 tunaanza kulisha kuku na wanyama wengine hao mandege, na alafu ndio tuanze kuangalia mambo ya mbwa na paka. Na ni kazi ngumu ndio, lakini hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi kwa hii dunia. Lazima tukue tu hard workers, watu wafanye kazi kwa bidii na mwishowe unapata matokeo yake yanakuridhisha.
Aidha, hakusita kutoa ushauri wake kwa vijana na wale wanaotaka kujiingiza kwa ufugaji na kilimo.
Wasiwe na uvivu, wasiwe na uoga, kwa sababu hakuna kitu kinachokuja rahisi. Na faida ya hao wanyama iko, so inatakikana tu watu wajikaze na waweke bidii yao.
Kutokana na jamaa huyu kuweza kuchukua hatua ya kuweza kufuga njiwa akiwa kwenye umri mdogo, jambo hilo liliweza kumsukuma na vilevile kuweza kufuga wanyama hawa, jambo ambalo lilimfanya kuchukua hatua ya vilevile kuweza kufuga umbwa wa kunusa. Nikiripotia HLC TV kutoka katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.